Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chetu cha kiburudani ambacho kinakujia kupitia chaneli yako pendwa na bora ya Toptown Media Njombe, Tanzania. Naitwa Mzee wa Tatu, ungana nami, lakini usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kutuachia ujumbe wako wa maneno au maandishi, inakuwa bora zaidi. Nyuma ya kamera tuko naye Kevo Mnyama na mambo anakwenda kwa mazuri. Bwana, siku ya leo nilichokuandalia ni hichi hapa, ni kwamba ni siku ya tatu tangu kijana wa nyumbani, kijana wa kwetu B2K Mnyama alivyoachia wimbo wake katika upande wa audio aliachia siku ya tatu leo. Okay, wimbo unakwenda kwa jina la Nasema, wimbo ambao umeingia kwa nguvu kubwa sana, unafanya vizuri sana kwa sababu nikiangalia hapa katika upande wa watazamaji mpaka sasa hivi kuna zaidi ya 33,000, yeah. Kwa hiyo sio poa sana, ni wimbo ambao unafanya poa sana, lakini pia siku ya leo ameachia video yake ina masaa kama 4, lakini pia imekuja zaidi vizuri zaidi, ina zaidi ya watu kama 8,800 hivi. Inakuwa sio fresh, sio poa sana, lakini mapokezi mazuri. Bwana, Nasema ndo ngoma ambaye imekuwa gumzo, habari ya mjini kutoka kwake B2K Mnyama. Lakini palizuka kidogo mambo katika mitandao ya kijamii. Kuna mwamba mmoja kupitia Bongo 5 pale Dar es Salaam, yeye alitoa maoni yake kama ushauri tu, na alichokizungumza ni kwamba
Nizungumze jambo moja kuhusu mshikaji B2K. Mimi ni mshauri jambo moja. Katika kitu anatakiwa kukifanya kwenye muziki wake ni kuondokana na ule utando wa anatoka si wapi Mbarali, si Mbinga, si wapi huko wanaita wapi, nyanda za juu, kuna sehemu anatoka kule ambayo kila mtu anajua hivyo, na hicho ndio kitu ambacho kinamtafuna. Aachane na hicho kitu, sawa, kaa kule, lakini haina haja kila saa unajivunia. Hiyo kujivunia kwako ina athiri kibiashara. Unaweza kaja hapa watu wanaona huyu bado mshamba huyu, unaelewa my brother? Mimi nakueleza ukweli, inawezekana usipate dili la maana kwa sababu wewe umeshajitengenezea ni mtu wa Mbozi, si Mbinga, si wapi, Njombe, watu wanaona ah, huyu bado mshamba, kumbe wa kijijini. Unaelewa? Ondokana na hivyo vitu brother. Ukija kwenye muziki wa Bongo Flava hapa, karibia asilimia 90 wasanii wametoka mikoani, wametoka vijijini, lakini hawajivunii kwa sababu wanataka kuondoa ule utando wa kunyimwa dili na vitu kama hivyo, kwa sababu wametoka mikoani. Wewe ni msanii mkali vibaya mno, mimi nasema hiki. Yaani kuna wasanii wengi ambao wako town hapa hawawezi kufikia talent ya B2K. Mshikaji ana talent kubwa vibaya mno, lakini kila ukiangalia, kwa nini mshikaji nafasi kwenye game haipati kiivo? Inakuja kitu ambacho kinamtafuna ni hayo maneno, hayo maneno, natoka Mbinga, si natoka Mbeya, si natoka Iringa, si wapi, mimi ni wa huku wa huku. Inakutengenezea mazingira kila ukitaka watu wanasema ah, huyu jamaa anakaa vijijini, huyu jamaa wa bushi bado mshamba na nini. Brother, hiyo inakutafuna wewe, huwezi kuiona. Wewe ni msanii mkali sana. Ukisikiliza hii ngoma ya Nasema, my brother, utanielewa mimi mshikaji alivyo mkali. B2K ni msanii mkali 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 vibaya mno, na nakumbuka hata Alikiba anaenda kwenye show yake Iringa, aliwahi kukutana naye, alienda kukutana naye akasalimiana naye akachukua tagi lake. Sawa mwanangu, hii ngoma ni kali, ila cha kwanza kuweza kusurvive kwenye muziki na kupush muziki wako, ondoa ule utando kwanza. Hiyo kitu nakutafuna sana. Au ni mawazo yangu tu na ni maoni wangu na ushauri wangu tu kwako.
Yes, mwamba ameishia hapo. Huo ni maoni yake na ushauri wake. Sasa leo mimi naingia mtaani, nataka nionane na wadau wa muziki, lakini pia mashabiki wa B2K watuambie kwamba mwamba kujisifia nyumbani, kujivunia nyumbani, kusema yeye anatoka Makambako, yeye anatoka Njombe, yeye anatoka nyanda za juu kusini, je, ni kikwazo cha yeye kuto kufanya vizuri katika soko la kimataifa la muziki? Naitwa Mzee wa Tatu, karibu mwanzo mpaka mwisho kujua kipi ambacho tunaenda kukipokea kutoka kwa wadau. Bwana, tupo katika mtaa wa Madalali, Njombe, Tanzania. Tumekutana na mwamba ambaye yeye licha ya kwamba pia ni mwanasanaa lakini ni mdau mzuri wa kiburudani.
B2K mwenzetu kashatoboa. Anafanya kitu kizuri na vitu vikubwa.
Okay.
Naona anafanya ngoma na wasanii wakubwa tayari wameshamkubali kwamba anaweza.
Okay. Ngoma yake ambaye ameitoa Nasema, umeisikia?
Ni ngoma kali. Mimi mwenyewe nimeingia kule YouTube pia nimesikiliza mwanzo mwisho. Ngoma ni kubwa. Wane tu waendelee kusupport, waingie pale kwenye akaunti yake waendelee kusupport kazi za mwamba.
Okay.
Yeah.
Pana mjadala ambao umetokea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwamba anafanya vizuri, uwezo ni mkubwa, lakini anashindwa kufanikiwa kwa kile ambacho kinadaiwa kujivunia nyumbani, kusema sema natoka Makambako, natoka Njombe, natoka kusini mwa Tanzania. Pointi hii wewe kwako ina mashiko kiasi gani?
Kuna usemi unasema mtu huwa akubaliki kwao.
Na mimi napenda kuongea sio kwa B2K tu, kwa wasanii ambao wanafanya hizi harakati. Usipende sana kutajataja kwamba wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi. Watu walisha kufahamu wakati unaanza mziki. Haina haja kwanza kuwatangazia kila siku tu. Ukiingia kwenye media, wewe Njombe, si mi wapi, hizo ni habari za kama zinashusha brand hivi.
Okay.
Kwa sababu pia watu wanakwambia bwana, mtu kwao uwe hakubaliki. Kwa watu ukiwaambia ni kazi bure tu. Sisi tunachotakiwa ufanye kwa ajili ya Tanzania yetu, kama upo Bongo, wakilisha nchi yetu, maana mziki unaenda. Unaona mziki hausikilizwi TZ, labda Njombe au Iringa, sio wapi, mziki unapenya, unaenda. Sisi tutangaze mziki wa international, kwamba mziki fulani hivi unaenda mpaka nje, watu wanasikiliza. Sio kila siku kujivunia au kusema mimi wapi. Watu wanakufahamu wakati unaanza hustling zako. Kwa hiyo haina haja wala kwanza haileti maana kwamba kwa nini.
Okay.
Yeah. Kwa sababu wanamchukulia poa, maana unajua ni Njombe, watu wengi kwanza unaweza ukataja Njombe, kuna watu wengine hawaifahamu Njombe iko wapi. Na watu wengi wanaamini sana wasanii wa kusema kutoka Dar kuliko mikoani. Kwa hiyo unavyosema sema vile watu wakuchukulia wa mkoa tu ule ana nini yule wa mkoani tu. Watu wanachukulia hizi tu.
Okay.
Tujaribu kutengeneza brandi zetu. Unajua msanii kama msanii, ishi kwa ajili ya maadili ya brandi. Linda kitu chako kile. Sio lazima kila mtu akajua unatokea wapi. Si wengine tumetoka vijijini mbali, kwa tukiulizwa unasema mimi wa Dar. Dar kidogo iko karibu na dunia, unajua hivyo.
Unapata nafasi ya kumshauri B2K sasa hivi, mwamba huyo hapa, hebu mpe neno afanyaje ili angalau ang'ae zaidi kimataifa sasa.
Kwanza kwa sasa hivi ni mshauri tu ahamie Dar, kwa sababu pia mji wa Dar ni mji ambao umekuwa, wasanii ni wengi, anapata vitu vingi kupitia huko huko, kwa sababu sidhani kama kushinda Makambako au Njombe mjini unaweza ukaja na idea nyingine tofauti, lakini angekuwepo mjini kama mjini wasanii ni wengi, anakutana na wasanii mbalimbali, wanapeana idea, wanatengeneza kitu cha kunyoka zaidi, yani ngoma ya kwenda mazima.
Okay. Na mambo vipi kaka?
Sasa vipi hali?
Fresh.
Fresh bwana.
Bwana, majina yako nani?
Naitwa James Mwakioma lakini jina la sanaa naitwa Jamwa.
Jamwa.
Jamwa eh.
Bonge la mtu mmoja official sana.
Si unajua? Kwanza una 5,000 hapo?
5,000.
Eh.
5,000 naye, lakini ya change change ya 200 200.
Amen. Basi sawa, tuendelee ndugu.
Okay. Tunajaribu kupokea maoni, we unaonaje mshikaji anavyojigamba, mimi wa Njombe, mimi wa Makambako, Makambako icon yani mwenyewe ni sababu ya yeye kutokung'aa kimataifa?
Kwangu mimi hapa naweza nikasema kwamba kwanza nikiangalia naweza nikasema labda yeye anasema kwamba amebezi sana kinjombe Njombe, nyumbani kwanza, labda ni kwa sababu ni nyumbani, na ndio maana hata wahenga walishasema nyumbani kwanza, nyumbani ni nyumbani, hata kama ungekuwa wapi, hata kama kichakani huwezi kupakimbia nyumbani.
Hata kama kichakani. Yeah.
Lakini kwenye swala la kutoboa kimataifa au kuonekana kimataifa, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba sio yeye peke yake, wapo wasanii kibao ambao wapo tu hapa mjini au wapo huko wapi, lakini bado kimataifa hawajajulikana.
Okay.
Wapo wengi sana. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaonekana kwamba ni sababu ya yeye kutokutoboa kimataifa kwa sababu ameongea hivi. Lakini ukifuatilia ni wasanii wengi sana tunao hapa hapa Tanzania ambao hata Malawi tu hapo hawajulikani, Zambia hawajulikani. Kwa hiyo mimi sioni kwamba hiyo inaweza kuwa sababu. Inawezekana tu Mungu bado hajamfungulia njia. Cha msingi ni kwamba mimi naweza nikasema tu aendelee kupambana. Aendelee kupambana, aweke juhudi zaidi. Na sisi tunazidi kumtia moyo na tutaendelea kumsapoti kwenye kazi zake. Japokuwa wote ni wasanii, lakini naamini kwamba mimi ninavyofanya kitu kuna wewe hapo utanisapoti, anavyofanya B2K kuna sisi tutamsapoti. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikafanya kitu nikajisapoti mwenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa katika watu. Kwa hiyo aendelee kuweka juhudi, najua Mungu hawezi kumwacha hivi hivi kama alivyo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Uhakika.
Unyama bila kuchoka.
Bwana, unaitwa nani?
Amos.
Amosi.
Yeah.
Hebu Amosi, hebu niambie swala la B2K kujivunia nyumbani, kusema mimi wa Njombe, mimi wa Makambako, mimi kuna zuia nini yeye kuendelea kwenye mziki hususani soko la kimataifa? Tunajua kitaifa tayari ameshatoboa, kwenda mbele zaidi kimataifa kama kina Diamond, kina nani. Kujivunia nyumbani kuna zuia nini?
Hiyo kitu haiwezi kazuia kitu chochote, kwa sababu lazima mtu kwanza, kitu cha kwanza ujivunie kwanza ukotoka, anatangaza alikotoka. Kwanza B2K ni msanii ambaye mimi kwanza namkubali. Jamaa anajua, jamaa yuko vizuri. Yaani mimi napokutangaza kwamba natoka kwa side pale furniture, hiyo sio chanzo cha kusema kwamba mafundi wengine wasinione. Hapana, B2K anajua na watu kwamba B2K haendi mbele kimataifa zaidi kama wengine, kwamba kwa ajili anasema Njombe Njombe Njombe. Sio kweli. Sio kweli. Labda kama kuna kitu kingine, labda kama management yake haimtafutii masoko ya nje, labda kama hivyo. Lakini B2K yuko vizuri kimuziki. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikazungumza kuhusu B2K, kolabo na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti wa nje wapi. Mara nyingi anafanya kolabo sana na watu wa ndani, ajifunze kutanua wigo na wasanii wengine pia, itamfanya aende mbele zaidi.
Kwani kujivunia kwamba yeye anatoka Njombe ina asili vipi?
Wanasema inaonekana kama vile bado uko mshamba mshamba unajivunia pembeni, kwa sababu wanaamini watu Njombe sio mjini, na Njombe ni bado watu ambaye hawajatanuka kimawazo na kifikra ya kufanya mambo ya kimataifa zaidi.
Hapana, hayo ni mawazo yake tu watu wengine. Lakini kwa B2K kwa alipoanzia na alipofikia sasa hivi, mshikaji ametoboa, mshikaji amesonga mbele. Kwa hiyo kusema tu kwamba hawezi kwa sababu alipoanzia mwanzoni na sasa hivi alipofikia, jamaa azidi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naamini kwa miaka ya baadaye lazima mshikaji atapasua zaidi. Kwa mimi ninavyoamini mimi, imani yangu mimi. Kwa maana alivyoanza na sasa hivi tofauti. Kumshauri mshikaji aendelee kukaza tu. Aendelee kukaza spidi ile ile, mwendo mpela mpela. Watu wanamkubali sana huku mtaani, nasikiliza magoma yake. Na nasikika mbali tu, sio Njombe, mbali mbali sana.
Hivi kama ngoma gani ambayo unaikubali sana kutoka kwa B2K?
Ngoma ya B2K zipo nyingi, ile mimi naikubali ile inaitwa Wewe.
Wewe.
Ndio naikubali sana.
Hiyo ndio vipi?
Safi, shikamoo.
Uko poa? Marahaba, habari?
Salama.
Ajambo mume wako?
Amna.
Ehe. Niambie lakini.
Ah, safi.
Mambo yanaenda.
Ah, namshukuru Mungu.
Okay. Bwana B2K ametoa ngoma mpya.
Ndiyo, ndiyo.
Safi, umeisikia?
Nimeisikia.
Unaionaje kwanza?
Ah, ngoma ipo vizuri. Ndiyo, ipo vizuri na ameimba vizuri.
Okay.
Ndiyo.
Una lipi la kumpongeza?
Ndiyo.
Unaweza kumwambiaje? Kwa kutokana na wimbo huo uliosikia?
Ah, kumpongeza, hongera yake sana. Ndiyo, yani tena sana.
Okay. Bwana B2K anawakilisha vizuri sana Njombe na nyanda za juu kusini kwa ujumla, hususani anawakilisha hata nyie wasanii.
Ndiyo.
Ndio. Pamekuwa na mjadala kwamba anashindwa kufanya vizuri zaidi kimataifa kutokana na ile kujivunia unjombe Njombe, kujivunia umakambako, kujivunia ukusini. Wewe kwa upande wako kama Dori, ukiangalia hiyo sababu inatija, yani kwa kujivunia tu kunaweza kuwa ndo kunasababisha yeye hang'ai kimataifa zaidi na mziki wake.
Mi hiyo sababu naona si haina tija kwa kweli. Hiyo sababu hapana. Kusema anajivunia kwao ndo asinani kimataifa huko, hapana.
Asifanye kimataifa.
Mi hiyo sababu naona haina tija.
Okay.
Mi hiyo sababu sina ni kabisa, yani haina tija.
We unachoona kitu gani ambacho kinamfelisha asifanye vizuri kimataifa zaidi?
Huenda labda kuna kitu kinamfelisha, lakini tusiseme kwamba akijivunia nyumbani kwao ndo tuseme nani, yani asijulikane kimataifa. Hapana, huenda labda kuna kitu kinamfelisha, tusiseme na pambane. Mungu yupo, atamfungulia milango.
Na wewe unajivunia tu gani?
Najivunia ndiyo. Nyumbani ni nyumbani tu.
Hivi mwenzako Anko Sala sasa hivi yuko Nigeria. Wewe mbona bado uko huko?
Ah, ipo siku na mimi nitaenda.
Pamoja sana.
Kama Tanzania nzima kashajulikana wewe. Yaani ni kwamba kama kujivunia sidhani halo.
Kwa nini yani watu wanajiuliza kwa nini haendi zaidi kimataifa kama anavyoenda kina Rayvanny, kina Diamond, yani nasikia wako nchi za nje wanafanya show, wanafanyaje? Yani muziki wake umebaki nyanda za juu kusini tu huku, kwamba yeye kujivunia kwamba nyanda za juu kusini ndo kwao, Makambako nyumbani, Njombe nyumbani, ni sababu ya yeye kutokuendelea na muziki kimataifa zaidi.
Ah, hamna. Mimi nadhani tu hapo kilichoshindikanika hapo ni connection tu. Connection. Maana hata wenzake wasanii wakubwa hata kina Rayvanny amepata madili huko kwa sababu ya connection.
Okay.
Connection yani.
Hayo ndio maoni kutoka kwa wadau, wapenzi, lakini pia na mashabiki wa kwake B2K kutoka hapa Njombe, Tanzania. Sasa tuandikie na wewe una lipi la kumshauri na kipi ambacho unakifikiria kinachangiza sanaa yake ya mziki kutokufanya vizuri kimataifa. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare.
Acha ujumbe wako maneno kujua kipi ambacho tuongeze au tupunguze. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye nyuma ya kamera Kevo Mnyama. Asante.